Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Rose Cyprian Tweve, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Sheria ya Usalama Barabarani sura ya 168 iliyorejewa mwaka 2002 kifungu cha 81 kinampa uwezo wa askari polisi wa kulisimamisha gari lolote barabarani au sehemu yote anapolitilia shaka na kulikagua au pindi linapokuwa limetenda kosa. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani limeshaandaa utaratibu wa kuwa na vituo maalum vya ukaguzi wa mabasi ya umma katika vituo vikuu vya mabasi vyote katika kila mkoa, ambapo mabasi ya abiria hufanyiwa ukaguzi kabla ya kuanza safari na pale yanapofikia mwishoni mwa safari. Aidha, ukaguzi wa pembezoni mwa barabara, roadside inspection, ambao huhusisha mabasi ya daladala na vyombo vingine vya moto hufanyika katika vituo vya ukaguzi maalum, checkpoints, ambavyo vipo katika barabara kuu na katika barabara nyingine za miji pamoja na majiji.
Mheshimiwa Rose Tweve, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri, nakubaliana kabisa na maelezo yako kuwa pale polisi anapokuta kuna umuhimu wa kusimamisha gari ambalo limevunja sheria ni muhimu wafanye hivyo. Pamoja kuwa tumekuwa na hivi vituo maalum vya ukaguzi, sasa hivi imekuwa na changamoto kubwa hasa kwenye mabasi ya daladala. Kumekuwa na unnecessary stop na kusababisha ucheleweshaji wa wananchi kwenda kufanya shughuli zako. Nitakupa mfano, unakuta daladala imesimamishwa na traffic huko pembeni ana argue na konda kwa nini hana proper uniforms. Haya ilibidi afanywe kabla huyo abiria hajaingia kwenye gari. Na swali langu la pili, Mheshimiwa Waziri, nitaka kujua sasa kama serikali na jeshi la polisi tumejipanga vipi kuhakikisha sasa tunakuwa na hii mandatory car inspection tofauti na utoaji wa stika wa sasa, ukizingatia hizi stika zimekuwa zinapewa kwenye magari yasiyo na viwango na kusababisha ajali kubwa za barabarani. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Majibu kwa maswali hayo muhimu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi, Injinia Masauni, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwanza nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa maswali yake mazuri sana na ya msingi. Baada ya pongezi hizo, sasa nitoe majibu ya maswali yake mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mbali ya sheria ambayo nimeinukuu ambayo inatoa mamlaka kwa askari kusimamisha gari popote anapotilia hitilafu, ambayo madhumuni ya mantiki ya sheria ile kimsingi inatokana na baadhi ya madereva wetu nchini ambao wamekuwa wakikiuka sheria za barabarani mara kwa mara. Kwa mfano, utakuta mtu labda anaendesha gari kwa spidi, kwa askari akiona aina kama hiyo, utaratibu kama huo uendeshaji, lazima achukue hatua. Kwa kwanza nitoe wito kwa wananchi, hasa madereva, kutii sheria za barabarani ili kuepusha usumbufu. Lakini pili, nataka nichukue fursa hii pia kutoa wito kwa askari wetu wa usalama barabarani nchi nzima ambao kama wapo, kama ambavyo Mheshimiwa mbunge najua itakuwa experience hiyo, kama wapo ambao wanafanya utaratibu wa kusimamisha magari kiholela kwa kujifichia chini ya mwamvuli wa sheria hii bila kuwa na makosa yote, basi waache mara moja. Lakini kuhusiana na suala lake la kuwa na utaratibu wa ukaguzi wa lazima, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimwelezee Mheshimiwa mbunge kwamba kama serikali tumeshalitafakari kwa kina swala hilo na tunatambua kuwa na utaratibu wa ukaguzi wa lazima ni jambo ambalo muhimu na haliepukiki katika karne hii tuliokuwa nayo. Sio tu kwamba litasaidia kutoa fursa kwa magari yetu kukaguliwa vizuri zaidi na hivyo kuwa na magari salama barabarani, lakini itasaidia kuongezea mapato serikali na hususan jeshi la polisi katika kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo zinazikabili. Kwa hiyo kwa kutambua hilo tumekuja na mambo yafuatayo. Kwanza, tunatamani kwamba katika mabadiliko ya sheria ambayo itakuja, utaratibu huo utakuwa unasimamiwa na baraza jipya la usalama barabarani ambalo tunatarajia lije na muundo mwingine kuwa ni baraza tendaji. Lakini hata kama matamanio yetu hayo bado hayajafikiwa au yatakuwa yamechelewa kufikiwa, tumeshatoa maelekezo kwa shirika la jeshi la polisi, Police Corporation Seoul, kuanza mchakato wa kuanzisha utaratibu wa ukaguzi wa lazima. Kwa hiyo fursa hii vile vile kuelekeza jeshi la polisi kupitia shirika hilo la maendeleo kuharakisha mchakato ili uweze kuanza mapema, ikiwezekana hata kabla ya awamu hii ya kwanza ya utawala wa serikali ya Dr. John Pombe Magufuli hajamaliza muda wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nashukuru.
Nilikuona Mheshimiwa Catherine Magige, swali la nyongeza tafadhali.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa vituo hivi vya ukaguzi wa magari barabarani sio tu muhimu kwa wananchi, vile vile ni muhimu sana kwa askari wetu. Tunatambua kazi kubwa wanaofanya askari wa barabarani, lakini askari hawa mara nyingi wanapopata ajali kulipwa haki zao inachukua muda mrefu. Kwa mfano tu katika mkoa wangu wa Arusha kuna askari wengi waliopata ajali wakiwa kazini, lakini mpaka sasa hivi hawajalipwa stahiki zao. Je, ni lini serikali italipa maaskari ambao wamepata ajali kazini haki yao?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu tafadhali. Mtawakumbuka lini maafande wetu hawa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Catherine Magige, mbunge wa viti maalum mkoa wa Arusha kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza lazima nikiri kwamba kulikuwa tuna changamoto za baadhi ya malipo ya stahiki mbalimbali za askari wetu nchi nzima, ikiwemo hii ambayo Mheshimiwa mbunge amezungumza. Lakini lazima nichukue fursa hii kuipongeza sana serikali ya awamu ya tano. Lazima tujipongeze kwa pale ambapo tutafanya vizuri. Sehemu kubwa ya malimbikizo haya yameanza kulipwa na tunaamini kwamba kama kutoka kuna maeneo ambayo bado hayajakamilika kama ambavyo Mheshimiwa mbunge amezungumza hii fidia ya askari ambao wanapata ajali barabarani, basi tutakamilisha pale michakato mingine ikiwemo hakiki pamoja na bajeti itakavyokaa sawa. Nimwombe Mheshimiwa mbunge kama ana maombi mahsusi ya askari ambao wanafahamu, basi aweze kutupatia ili tufuatilie tujue tatizo gani lilosababisha mpaka leo wawe hawajapatiwa stahiki zao.
Tumalizie basi Mheshimiwa Masudi na Mheshimiwa Mbilinyi.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru nami kunipa nafasi ya kuuliza swala moja dogo la nyongeza. Pamoja na mabadiliko ya mswada wa sheria ya usalama barabarani ambayo inatarajiwa kuletwa hapa bungeni, kuna malalamiko kwa madereva mbalimbali kwamba kosa lolote ambalo linapotokea basi hakuna onyo, hakuna karipio. Karipio kubwa ni 30,000 kwa haraka sana. Kwa hiyo inaonekana kwamba polisi kwa wakati huu wanakusanya zaidi fedha kwa njia zaidi ya mapato kuliko ni kutoa karipio au kutoa onyo. PGO inaelekeza nini pale ambapo dereva amefanya kosa la kwanza, kosa dogo juu ya tatizo hili?
Majibu ya swali hilo fupi, Mheshimiwa Naibu Waziri tafadhali. Injinia Masauni.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Masudi, mbunge wa Mtambile kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza ni imani yetu na imani yake Mheshimiwa mbunge na imani ya waheshimiwa wabunge wote walio humu ndani kwamba mtu yeyote ambaye amechukua chombo cha usafiri na kuingia barabarani, maana yake kwanza amepata mafunzo ya kutosha na ana leseni. Kwa hiyo hilo moja. Lakini la pili, na hakika Mheshimiwa Masudi anatambua kwamba tumekuwa tukifanya kazi kubwa sana ya kutoa elimu kuhusiana na usalama barabarani kwa kutumia njia mbalimbali ili kuwakumbusha wale madereva ambao wamekuwa wakihafilika katika kufuata sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo kwa kuzingatia hayo mawili, ni imani yetu kwamba mtu yote ambaye yuko barabarani anaendesha gari anatambua wajibu wake. Na hivyo basi sidhani kama ni jukumu la jeshi la polisi kuanza sasa kutoa elimu barabarani wakati mtu anatayarisha uhai wa raia wengine. Kwa hiyo niendelee kusisitiza kwamba ni vizuri kila mmoja ambaye anaendesha gari barabarani ajue kwamba kuna sheria na afuate sheria hizo. Jukumu la jeshi la polisi ni kuhakikisha kwamba wale ambao wafuate sheria basi wanachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria ikiwemo kutozwa faini. Hata hivyo, kuna baadhi ya changamoto ambazo tumekuwa tukizungumza kila siku zinahitaji busara katika kuzikabili, na niendelee kutoa wito kwa askari polisi kuzingatia busara wakati mwingine Pale ambapo kuna matatizo ambayo yanaweza kuepuka. Kwa mfano kama ambavyo hata Mheshimiwa Waziri amekuwa akizungumza mara zote, kuna unakamatwa mtu kwa kosa zaidi, kosa moja linazalisha makosa mengi, mtu anashtakiwa kwa kosa zaidi ya matano sita. Kwa hiyo mambo kama haya na mambo mengine ambayo yamekuwa kero kwa wananchi, hayo tumekuwa tukitoa maelekezo kwa jeshi la polisi kutumia busara katika kuwakabili, lakini tunataka kusisitiza kwamba umuhimu wa kutii sheria bila shuruti ili kuepusha ajali na kuokoa maisha ya Watanzania ambao wamekuwa wakipoteza maisha yao na kupoteza viungo vyao kila siku.